Simamia agano. Usiogope, simamia agano. Hapa tumesoma habari za Hagai. Huyu Hagai alikuwa nabii, alikuwepo katika miaka ya 557 mpaka 522 kabla ya Yesu kuzaliwa. Na Hagai huyu aliinuliwa na Mungu baada ya Israeli kuchukuliwa kule Babiloni. Wakawa wameteswa kule, wakawa wamekuwa mateka, wakawa wameumizwa kule. Sasa wamerudi Yerusalemu na wanatakiwa kujenga upya hekalu la Yerusalemu. Kwa hiyo Mungu akamtumia Hagai kama nabii ili aweze kuwatia moyo hawa watu kujenga hili jengo kwa mara ya tena. Baada ya jengo lile kubomolewa, baada ya mambo kuharibika Yerusalemu, mambo yakaenda hivyo yalivyokuwa yanaenda, akatokea Hagai sasa kwa nia ya kuwatia moyo hawa watu wa Israeli ili waweze kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini hii mstari wa 5 ulinipeleka wakati nasoma habari hizi kusema kama neno langu la agano langu nililosema nanyi, nililowaambia wakati mnatoka Misri, maana yake mnalishika. Moja. Mbili, kama roho yangu mimi Mungu inakaa katikati yenu, msiogope. Bwana asifiwe. Leo hatufundishani, lakini tunahubiriana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nitayasema pasipo maandiko, kwa kuwa ninyi ni wasomi wa maandiko, mtayasoma kule nyumbani na hatimaye mtajua yalikuwa kweli. Bwana asifiwe. Katika dunia tunaishi kuna mambo mengi yanaogopesha, kuna mambo mengi yanatisha. Mwanzoni tulipoingia hapa, mchungaji alisisitiza hali iliyoko huku duniani kwa sasa, mahali ambapo dunia inapita, mahali ambapo ulimwengu upo kwa sasa, vimbunga visivyoeleweka mpaka vinaitwa hedaya. Kuna mambo ya ajabu, kuna ushoga, kuna usagaji, lakini kuna manabii wengi wa uongo. Mara nyingine mpaka unashindwa kuelewa, hivi uendelee kumuita wa uongo au uamue kumuita wa kweli? Lakini ukitaka kumuita wa kweli hafiti, ukitaka kumuita wa uongo hafiti. Yaani ni vitu lidude liko hapo hapo katikati, hakieleweki. Mpaka makanisani wako watu hawaeleweki. Ukisema anaenda haendi, ukisema anarudi harudi, ukisema ana Mungu huelewi, ukisema hana huelewi. Ni vitu mchanganyiko, vitu vya ajabu. Sisi ambao Mungu alituita huo wakati alipotuita, si mara nyingi napenda kusema hii, lakini kwa leo niseme, hiyo miaka 77 ambayo tulimjua Bwana, kuna vitu hatukuwahi kuvidhani vitasemwa katika nyumba ya Mungu, lakini sasa vipo na vinasemwa. Utashangaa kama mtu anaweza kusimama kwenye madhabahu hii alafu analoga na anasema neno la Mungu na anasema Yesu. Nilishangaa na nashangaa. Hii ndiyo dunia tunayoishi leo. Imeharibiwa, ikaharibika, lakini Mungu ni kama anataka Ngai. Hii ndiyo hali ya wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akawaambia hawa wana wa Israeli, hawa aliokuwa anawaambia huu wakati, wala sio wao waliotoka Misri. Waliokuwa wametoka Misri ni baba zao na mama zao. Lakini anawakumbusha ya kwamba baba zenu ninyi Israeli walipokuwa wanatoka Misri, niliweka nao agano la neno langu. Hawakutoka tu, lakini tuliagana nao kwamba mtakapofika jangwani, mtakapofika Kanani, mtaishi 1, 2, 3. Haleluya. Tuachane na Waisraeli turudi kwako.